الحمد لله الذي جعل لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأرسل إلينا رسولا أمينا ليهدينا سبل السلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الجبار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Maashara almuslimin, inna khutbatana alyawma fi hadhihi ad-daqa'iq bimashi'ati Allah ta'ala wa tawfiqihi at-tahdhir wan-nahyu an idha'i almuslimin. Watukufu wa Islam, anwani kamili ya mada yetu ya leo ambayo tutaishi nayo kwa dakika chache kabisa biidhnillah, tutakumbushana ima tutaonyana juu ya yale mahadharisho ima maonyo pamoja na makatazo yaliyokuja juu ya kumuudhi Muislamu. Maashara almuslimin, laqad qala jalla wa ala fi qawlihi fi surati al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala ameshazungumza wazi wazi katika suratul Ahzab. Ukirejea aya nambari 58 ameshazungumza kutoa agizo zito kabisa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wale ambao wanawafanyia maudhi waumini wanaume na wanawake bighairi maktasabu, bila ya kosa lolote walilolifanya wale wanaofanyia maudhi. Ina maana inawezekana tu ni hasada min anfusihim, ni hasabi tu kutoka kwenye nafsi zao, au choyo tu kibaya ambacho kimewapata ndani ya nafsi zao. Basi Allah anatangaza wazi kabisa, faqad ihtamalu, waelewe kwa hakika wamebeba buhtanan, uzushi mkubwa kabisa, wa ithman mubina, na madhambi yaliyokuwa ya dhahiri kabisa. Kwa hiyo ina maana wazi kwamba mimi na wewe au mimi na wewe hutakiwi kumfanyia Muislamu mwenzako madhara, maudhi ya aina yoyote. Na tukisema maidha, maudhi ni jambo ambalo halipendezi, jambo ambalo leo hii katika jamii ya Waislamu swali la kukerana, sawaan biqaulin au bifi'li, sawa iwe kwa neno ima kitendo, ni jambo ambalo linaonekana kama jambo la kawaida. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ameshakemea na hasa kahusisha wale waja wake waumini, yule ambaye anawaudhi hawa waumini wanaume ima waumini wanawake, bighairi maktasabu, bila ya ubaya wowote, tatizo lote walilolifanya la msingi. Faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina, waelewe watu hao waliofanya tabia hiyo ya kuwaudhi, iwe kwa maneno ima kwa vitendo, wamebeba uzushi. Maana kuitwa uzushi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajataka hivyo, lakini waelewe kwamba na wamebeba dhambi kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na maana aya inatufahamisha namna sisi Waislamu ya kuishi hapa ulimwenguni. Kila mtu aishi akichunga nidhamu ima heshima ya mwenzake.
Na ndiyo maana baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema sababu nuzuli ya kushuka aya hii, pale Madina kana hunaka fariqun yu'dhi almu'minina walmu'minati bitadbiri muamaratihim wa isha'ati ittihami alayhim. Sababu ya kushuka aya hii, wafasiri wa Qur'ani wanatuambia ilikuwa pale Madina pana timu maalum kazi yake kuwaudhi waumini wanaume na wanawake, tena bitadbiri muamaratihim lahum, kwa kuwapangia njama mbalimbali za hujuma, lakini wa ishaati tihami alayhi, na kuwaenezea tihami, manake tuhuma mbalimbali, maneno majungu mbalimbali, lengo ni kuwarejesha nyuma wasiweze kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Leo haya bila shaka tunayo katika mitaa yetu, maudhi ya maneno na maudhi ya vitendo, hasa juu watu ambao wanaonekana wameshikamana na dini. Basi watu wakikaa maskani wanaona kama ndiyo sehemu ya furaha yao kuanza kuzusha uzushi huu na ule na majungu haya na yale, juu ya kuwazushia, lengo tu iwezekana walikatazwa maovu, hawakupenda juu ya swali lile, kwa watakao waweze kuyazungumza yalikuwa ndio na sio, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalikataza. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule Muislamu ambaye Waislamu wenzake watakuwa wamesalimikana kutokana na shari za ulimi wake na mkono wake. Na kwa wale watu wa ilmu ya nahau, Mtume sallallahu akasema al-muslim. Kuna tofauti ya muslimu na al-muslim. Jina likiingia alifu na lam katika lugha ya Kiarabu, ulama nahwi wanasema linaitwa ni maarifa. Maarifa ni jina ambalo linaonyesha juu ya kitu maalumu. Kinyume chake nakira ni jina ambalo linaonyesha juu ya kitu chochote. Mtume hakusema muslimu, kasa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli, kataka kumwongea Muislamu maalumu huyu, itambulikane kwamba ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama kutokana na shari za ulimi wake. Hana maneno ya fitna, hana maneno ya maudhi mbalimbali, ya matusi na maneno mbalimbali, lakini wayadihi, na mkono wake. Mkono unaweza ukasababisha madhara mengi kabisa, kama tutakapoendelea kuieleza hotuba yetu huko mbele. Kwa mkono wako unawezekana ukamwenda kumtegea mwenzio ubaya kwenye njia panda, akipita pale pengine aumwe na mguu au avimbe tumbo, au kwa sababu ya mkono wako unaweza ukasababisha kushiriki katika maovu katika hali tofauti, pengine kupiga na kudhulumu na kufanya kila kitu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama kutokana na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Tujiulize watukufu wa Islam, hivi sisi kweli ni Waislamu wa kweli? Kwa jawabu utapata qalilum mahum, ni wachache. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika Waislamu wa kweli, kwa sababu ndio aliwaandalia pepo na hajawaandalia pepo wale Waislamu ambao wana elementi za unafiki. Maashara almuslimin. Lakini vile vile Mtume sallallahu katika kuonyesha kututahadharisha sisi kuachana na tabia ya kuudhiana, kufanyiana maudhi, sawa kwa maneno ima kwa vitendo, ameeleza hadithi ambazo ukizitazama zimegawanyika takriban katika vifungu tofauti. Moja moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake na hasa wale wanaume, iyyakum waljulusa fi turuqat. Maswahaba zangu nakwambieni hivi, jiepusheni na tabia ya kukaa vijiani vijiani humo, vibarabarani humo, vimaskani humo, hasa vilivyo barabarani na hata kama haviko barabarani. Kwa hiyo maswahaba Mtume sallallahu alaihi wakalalamika sana, wakasema ya Rasulullah, ma lana buddu min majalisina, sisi hatuna budi tukae hapa na tahaddathu fiha, tunakuwa tunaongea ndani yake. Wakajitetea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa idha abaitum illa tariqa, mtakapokataa nyinyi sio ndo haina budi ndo mnaona mkae hapo barabarani, basi kuna masharti. Fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki zake, ambazo kwa mujibu wa hadithi takriban kuu ni nne. Kwa ya kwanza maswahaba wakauliza, wama haqu tariq ya Rasulullah, ni zipi haki za njia? Na wenzetu walikuwa wanauliza na wanaweza kuyafanyia kazi haya. Mimi na wewe ikiwa hatuwezi kuyafanyia kazi haya, ni afadhali tuondoke, tuchukue mindu na mapanga, tuende shamba tukalime, tusitafute dhambi za bure na kuwaudhi watu. Kwa jambo la kwanza, ghallu albasar, Kuinamisha jicho, kwa sababu hapo watapita watu wako sivyo ndivyo. Mara nyingine watapita wale ambao wanauza sabuni, wale wanawake wale, mara nyingi wako sivyo ndivyo. Kwa hiyo je, mtaweza kuinamisha macho yenu? Kwa hilo akalisikiliza maswahaba, na kwa wao lilikuwa ni rahisi, kwetu sisi bila shaka ni gumu. Kwa jambo la pili wakaambiwa pia kaful adha wa kaful adha, na kujiepusha na maudhi. Isiwe anapita hapa njiani tena mnamsumbua. Tayari akipita mwanamke au mtu kapita na baskeli yake pengine haina panga, unaanza kucheka, unajichekesha na kuanza kumjadili. Hii itakuwa ni maudhi, jambo ambalo halipendezi. Lakini mara nyingine maudhi kwa hata wanakuja kusubiria gari. Mara nyingine madada zetu na mama zetu wanaona tabu mtu kusubiria gari hata kama kwenye kituo, kwa sababu ndo palipofanywa maskani ya vijana, na ile aibu hawana. Ukitokeza macho kila mtu uliko anakutizama. Mama zetu na dada zetu wanashindwa. Haya tuelewe ni maudhi, hata kama kwamba hawatutuambia kufanya vile. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo Allah ameshatangaza kule wazi wazi kama tulivyoisoma haya. Lakini waraddu salam, na kurejesha salamu, utaiweza? Kapita mtu katoa salamu, mtaitikia au ndo mtakuwa mnayanga na Simba? Tujiangalie watu kwa tunapokuwa mabarabarani tunayaweza hayo? Lakini vile vile wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, haki ya mwisho ni kuweza kuamrisha mema na kukataza maovu. Mumekaa pale, mmoja wenu anaanza kutaja aibu za mtu, mwambie bwana usitaje aibu za mtu, hilo hatuliwezi. Kumbe ndo hasa mtu anakaa vizuri kusikiliza udaku ule ambao unaongelewa pale, au yeye ndo anaanzisha, au kapita mtu angalau pengine ingekuwa hao ambao wanapita wanawake hawakuvaa kisheria, angalau kwa nasaha ingelikuwa bora, lakini midamu unashindwa kuamrisha mema baina yenu na wale hata wanaopita na kukataza maovu, basi manake kimafhumu almukhalafa, mafhumu ya kinyume nyume, manake njiani musikae, ndo tafsiri yake. Watukufu wa Islam, hili lote ilikuwa Mtume sallallahu alayhi anataka kuwakinga maswahaba na swali la maudhi, ndio lengo kubwa la hadithi hiyo kuambia. Kwa na sisi ni wajibu kwetu sisi tukaifanyia kazi. Maashara almuslimin, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man adha almuslimina fi turuqihim wajabat alayhi la'natuhum. Katika hadithi sahihi vile vile, mtu ambaye atafanya jambo la madhara kwenye njia ya Waislamu, hakika zimeshawajibika laana zao watu wale, wana haki ya kumlani, na wakilalamika laana zile zitampata. Inawezekana ndiyo sababu ya kuharibika mambo yake, badala yake asijue aone kwenda kwa washirikina ndiyo solution, amerogwa. Kumbe hakurogwa, kajiroga mwenyewe kwa sababu za laana za watu wa pale, sio kwamba watapenda juu mambo yale ambao wanayofanyia mwenyewe. Kwa hiyo pia tuwe tahadhari wale ambao pengine tunalima. Ukiona njia hii wanapita Waislamu, usiweke jambo la kuudhi, ni kosa katika dini, bali unatakiwa uliondoshe, na kwa sababu ya kuliondosha ni sehemu moja ya pepo kwa mujibu wa hadithi sahihi. Umelikuta buku limepigwa buso barabarani, ondosha. Au pengine hata kama ni mwiba, usiseme midamu ushaniumiza mimi, nasubiri na mwenzangu muumize. Hiyo itakuwa ni roho mbaya na haitakuwa na manufaa kwako. Kwa tunaambiwa kwamba mtoto mwenye kufanya jambo la kuwaudhi Waislamu katika njia yao, basi imeshawajibika kwa wale watakaopita kumlaani mtu yule, kwa maana kupata laana za watu wale ambao watapita. Je, mimi na wewe hatujawahi kufanya kitu kama hicho? Wewe unaenda kumsikia mtu ubaya fulani apite, lakini inawezekana nyota ya yule na mwingine zinafanana, akaumia mwingine usiyemtarajia yule. Na haya mambo waliokuwa nao makafiri kumtegea ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tuliokuwa nao Waislamu sisi, tunaoswali, tunaoingia misikitini, tunaofunga, tunaotoa sadaka. Hizi ndio hali zetu. Kwa kuna ulazima wa kubadilika watukufu wa Islam. Maashara almuslimin. Lakini vile vile katika nukta nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzigawanya, kujiepusha Muislamu na kuwaudhi Waislamu wenzake na hasa wale waumini, tuangalie kwa upande fi haqqi aljiran au fi haqqi aljiwari, kwa upande wa jirani. Mtume anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yoyote yule aliyekuwa kaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho kuwa ipo na atalipa juu ayafanyayo, basi asimuudhi jirani wake. Hivi kweli sisi hatuwaudhi majirani wetu? Sawa iwe kwa maneno kama nilivyotangulia kusema au kwa vitendo. Hayo maneno pia madogo, mtu anamuudhi jirani wake kwa vitendo kabisa. Alitakiwa aishi naye vizuri, ni sehemu ya pepo.
Yeye ndiye anayechukua vibwengo au vijini akawavuruga na akawaharibu watoto wa jirani yake, kisa na sababu wameshiriki kwenye mashindano ya Qur'an, kisa na sababu wamepasi katika mitihani yao. Hivi ndivyo tulivyo. Kwa ukichunguza sasa utaona kwamba sisi bado hatujakuwa Waislamu wa kweli wale aliwazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alisikikana ni maswahaba akisema, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi hajaamini. Mtume anakula kiapo mara tatu. Maswahaba akashtuka sana, wakamuuliza, man huwa ya Rasulullah, ni nani huyo? Yani wenzetu wana hofu, sijekuwa ni mimi ninajifanya kwamba mfungo sita haunipiti, maulidi visiwani na barani na kwenda kwenye dhikri naitwa khalifa, kumbe ndo hasidi mkubwa, kumbe ndo mchawi mkubwa, kumbe ndiyo mwanga mkubwa ninaowatesa watoto wa watu. Wanashaka jua hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, yule mtu ambaye jirani wake hana imani na shari za huyu jirani mwenzake. Manake wewe jirani wako hakuamini, na kweli kwamba vituko unavyo, sio kwamba unasingiziwa. Hana imani kabisa. Manake kama una imani, pepo kuipata ndiyo ngumu, ndio tafsiri yake. Kwa sababu sharti la kuingia peponi we muumini. Kama huna imani, manake pepo hapo ngumu. Kwa watukufu wa Islam, tunakuja msikitini tuzichukue na saa hizi tukaende kufanya mabadiliko makubwa sana. Na kwa sababu hakuna pepo iliyoandaliwa kwa wasikilizaji, bali kuna pepo iliyoandaliwa kwa wafanyaji kazi. Kwa tuangalie vipi tunaishi na majirani wetu. Tusione tu kwamba hizi swala tunazoswali labda peke yake ndio ucha Mungu. Pamoja na swala zetu hizi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kwenda kutuchoma kama tutakavyoona hadithi moja hapo mbele. Watukufu wa Islam, hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Manake hajiaminishi na shari zake, manake anamfanyia maudhi jirani mwenzake. Lakini vile vile kwa kufupisha, katika upande wa jirani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na mwanamke mmoja. Huyu mwanamke, inna fulanata taqumu al-laila wa tasumu an-nahara, hakika ya Rasulullah, hakika fulani, amehifadhiwa jina lake kwenye hadithi, ametajwa hivyo hivyo fulani, mwanamke alikuwa. Lakini hata kama mwanamume ana sifa hii tutakayoeleza, anasimama anafunga mchana wake, maanake funga za suna hazimpiti, anasimama usiku, anatoa sadaka, kila kitu. Lakini walakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini tatizo la mwanamke huyu anawaudhi majirani wake kwa ulimi wake. Basi Mtume sasa akasema la khaira fiha, hakuna khairi yoyote kwa mwanamke huyo. Wale watu wa ilmu ya nahwu, la khaira la nafiyatu liljins, la inokata jinsia zote, la khaira fiha, hiya finnar, huyo motoni na viibada vyake na kiamu laili zake. Je, mimi na wewe unaofanya matendo sio maneno, utakuwa uko kifungu gani? Ndio pale niliposema kuna hatari kubwa, kuna hatari kubwa watukufu wa Islamu. Lazima tukae tukifikiri, kwa sababu sote sisi tuko kwenye foleni, hatuna tunachokisubiri kwenye mgongo wa ardhi hii isipokuwa mauti tu. Ifike siku yako uondoke. We tamba unavotamba, zurura unavozurura, lakini elewa kuna siku tufariku dunia, utaiacha dunia. Lakini swali si hoja kuiacha dunia, vipi utaiacha dunia? Je, utaiacha dunia kwa namna ulivyomridhisha Allah au ulivyomkasirisha Allah? Hapa ndio kwenye nukta ya muhimu. Na sisi sote tunahitaji husnul khatima, mwisho mwema. Sasa mwisho mwema unapatikana kwa wewe kuyafanya ya Allah na kujiepusha na makatazo yake, ikiwemo epuka swali la kumuudhi Muislamu mwenzako, tena kwa maksudi, sawa kwa maneno iwe kwa vitendo. Kwa mwanamke huyu ibada zake tumeona zote zimekuwa ni muflis, zimefeli kabisa, anaambua motoni Mtume hata pasina kusita. Hadithi imezunguka vengine, ikawa kuna mwanamke mmoja anatajwa, alikuwa anatoa sadaka tu, hana hizo pengine funga za suna, anatoa sadaka kwa vipande vya mikate. Mtume sasa akasema hiya fil janna, huyu peponi, kwa sababu hana swali zima la kumuudhi jirani wake. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika watu ambao tunapenda kuudhi watu, bali atujalie katika watu ambao tunapenda ustaarabu na ule upole na utu mbele ya Waislamu wenzetu. Maashara almuslimin, Lakini vile vile maudhi yatazidi kuwa ni makubwa kwa, yani adhabu ya maudhi yako yatazidi kuwa makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iwapo yule unayemfanyia maudhi ni min awliya illah, ni katika vipenzi wa Allah. Kwa sababu katika hadithi al-Qudusi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenyewe nasa inna Allah jalla wa ala, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqulu, anasema man adali waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote mwenye kumfanyia vitimbi vituko wali wangu kipenzi wangu, basi aelewe nimemtangazia vita. Mawali wa Allah ni nani? Kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu kaeleza. Kuna hadithi Mtume sallallahu akasema inna lillahi ahlina minan nas, hakika Allah ana watu katika watu. Hicho ni Kiswahili. Allah ana watu katika watu, ina maana si kila watu. Maswahaba akashangazwa sana, hii lugha ikoje? Basi Mtume sallallahu akasema ahlullahi, watu wa Allah, hum ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani. Bibaligh al-asa fi asrina hadha, kwa masikitiko makubwa katika zama zetu sisi, nani wanaongozwa kuhusudiwa? Utaona wale watu ambao wameshikamana na maamrisho Allah, wamekihifadhi kitabu cha Allah, ndio ambao wanahusudiwa. Na anayewahusudu huyu huyu ndo anemtarajia mwalimu huyu huyu akifa mtu wake aje amuite akamuoshe. Maana unaweza ukasema kwamba hizi tabia za uchawi na hasadi kama kwamba inakuwa mtu hana akili. Na ndio maana hata wataalamu wa tiba kuna mtu anaoita mchawi hana akili. Kwa sababu mtu yule yule unamtegemea akinini mtoto wako aje akuozeshe mtoto wako, aje akusomee dua, ndio unamfanyia ule umaluni wenyewe. Na ukiangalia mtu kama huyu hayuko mbali, pengine yuko ndani ya familia, na anajiona anatamba, anaogopewa, haambiliki kitu. Wewe usiambilike, lakini elewa iko siku Allah ishasema kwamba anakupuruzia tu, kama mvuvi anavua samaki mkubwa baharini, humwachilia tu mshipi, akajiona kama ameokoka, kumbe akisha anavutwa. Kwa ndio Allah anasema wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Anakuachia tu siku utakao kukamata sasa kukutoa roho, anakupiga pale pale. Kwa hiyo hakuna haja ya kujifanya jabari, kuudhi Waislamu wenzako. Hebu ishi kama ni mja ambaye hapa duniani wakati wowote hujui utaiaga dunia, wakati wowote kwamba utaondoka duniani. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo Allah katika hadithi al-Qudusi anasema kwamba yeye ameshatangaza vita kwa yoyote ambaye atamuudhi wali wake, kipenzi wake, ambaye anayathamini maneno yake, ameshatangaza vita. Na ndio mmoja katika wanachuoni anaitwa Fadhil rahimahullah. Fadhil, Mwenyezi Mungu amrehemu, mmoja katika wanachuoni wa fasiri wa Qur'ani anasema hivi: la yahillu laka an tu'dhiya kalban au khinzira bighairi haqq, si halali kwako wewe Muislamu kumuudhi hata mbwa au nguruwe bila ya haki. Kakaa tu mbwa hajakufanyia chochote, ukaanza tena kumbwekea bwekea pale kutafuta sababu kusudi za kumhujumu wakati ambapo hana ubaya na wewe. Tena anasema fakaifa biman huwa akramu makhluq, itakuwaje kwa kiumbe aliyetukuzwa zaidi ikiwa mbwa umekatazwa hivi? Itakuwaje kwa mwanadamu mwenzako mnaosaidiana katika mambo mbalimbali, uliyemtegemea katika harakati zako mbalimbali, unamuudhi kusudi kwa kumpiga sihri, anakaa kitandani, maradhi hayaonekani, kumbe upo umetuna tu huku unajisifu. Kwa kumharibia mwenzako maisha, unaenda kutafuta mjini wa chuma ulete, unaisukuma biashara yake, hupendi tu iendelee, na maudhi mbalimbali. Unamdhulumu mwenzako, ukesha unasema na anayetaka fanye chochote, maanake unajinadi wewe ni kama nani kwa wangapi walikuwepo wanatapa, wal ana fi butuni al-ard, na hivi sasa wako ndani ya matumbo ya ardhi, wanatamani warejeshwe huku wayafanye ya kheri, lakini muda hawana tena. Kwa lazima tubadilike, watukufu wa Islam. Kwa ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالذكر والآيات الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه يا فوز المستغفرين ويا نجاة. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama unakumbuka kwa umakini kabisa, kama ilikuwa husinzii mada yetu, tunatahadharishana au maonyo aliyokuja kwamba jua kumuudhi Muislamu mwenzako, kwamba kitu hiki katika Uislamu hakitakiwi. Na mwisho hapo nimemalizia aya iliyosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, jamani, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kisha ilipwe kila nafsi ilichokifanya, wa hum la yudhlamun, na hali ya kuwa hamtodhulumiwa kabisa. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Aya imeeleza wazi kabisa siku ambayo kila nafsi itakuta ilichokifanya kimewekwa open kabisa, kimehudhurishwa mbele ya Allah. Huu ndo ubaya wako, huu ndo uzuri wako mbele ya Allah. Unaona pale, siku fulani nilimroga Haji Mcha, siku fulani nilimroga Alhamdu, unakuta pale yamehudhurishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafikiri pana salama kwa mwanadamu? Atatamani kama kwamba, yani atatamani kwamba hata isiwepo ile siku, kwa sababu anaona kila anapoangalia, kila anayekuja amemdhulumu, amemfanyia hichi, amemfanyia maudhi haya. Maashara almuslimin, tumalizie kwa hadithi ya mwisho kwa leo hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema, kuna hadithi Mtume sasa siku moja aliwauliza maswahaba, atadruna manil muflis, maswahaba zangu mnamjua aliyefilisika? Wakasema sisi tunamjua sisi aliyefilisika, man la dirham lahu wala mataa, ni yule asiye hela na mambo ya starehe. Basi Mtume sasa akamwambia, sikilizeni, huyo siye almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umati wangu, maana yake atakuja siku ya kiyama hana kitu, atajiona kafanya huko duniani. Man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama, waqad shatama hadha, kamtukana huyu. Kwa hiyo kama umemtukana mtu ndo umemuudhi, ndo tafsiri yake. Lakini waqadhafa hadha, kamsingizia huyu majungu mbalimbali. Lakini manake yote hayo aidha ataguswa ni ulimi au mengine tukayotaja yatafanywa ni mikono, na unarudi kwenye mada kuu ambayo ni kuudhi jumla. Wadaraba hadha, kampiga huyu. Wasafaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Wa akala mala hadha, kala mali ya huyu, aidha kwa dhulma pengine. Basi kitakachofanyika, hadithi ndefu lakini tunaifupisha, yatachukuliwa mema ya yule aliyemdhulumu, atanyang'anywa apewe huyu, na ikiwa hayatofalia basi midhambi yake ya huyu aliyedhulumu atanyang'anywa apewe yule, thumma turiha fi nar, atupwe motoni. Kwa baadhi ya riwaya imekuja ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatihi, na swala zake na funga zake na zaka zake, lakini kafilisika. Kwa watukufu wa Islam, wasia wangu ambao ninautoa muhimu kabisa, tusihadaliwe na mema tuyafanyayo, lakini huku hali ya kuwa tunawaudhi Waislamu wenzetu. Tuelewe haya kwa Allah hayatonufaisha kitu. Kwa Uislamu umekuja kwamba tulitakiwa tuutii mzima mzima. Hakuna pepo inayopatikana kwa jambo moja jambo jingine ikiwa hunini, bali tunatakiwa tuwe watekelezaji wa maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala yote kabisa. Kwa watukufu wa Uislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi ya kuishi kwa pamoja na kuthaminiana, na atuepushe na unyama ambao huyo mnyama hafanyi kwa mwenzake dhidi ya kuwaudhi wanadamu wenzetu, na tuhifadhi na vitimbi mbalimbali vya maadui wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقي. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين وسحر الساحرين ومكر الماكرين وعين العائنين وحسد الحاسدين. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والسحر والساحرين والحسد والحاسدين والعين والعائنين، واحفظ عبادك المؤمنين. اللهم وفق ولاة أمرنا بما تحب وترضى. اللهم وفق ولاة أمرنا بما تحب وترضى. اللهم وفق ولاة أمرنا بما تحب وترضى، واجعلهم في أنصار دينك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.